Majina naitwa Hamza Masudi Licheta, mkazi wa wilaya ya Mtwara mjini, manispaa ya Mtwara, mkoani Mtwara. Muungano kwangu mimi umeleta tija, una faida kubwa na upasi kuubeza na wala kuuvunja, kwa sababu yanayoonekana ni sehemu ya muungano, lakini muungano umeimarisha umoja, upendo na kutengeneza stakabali mzima wa nchi kuwa huru. Muungano umetengeneza kupoteza itikadi za watu, kupoteza itikadi za watu kwa watu ni wamoja. Muungano ni jambo la msingi sana kwa sasa, alifai kulihubiri vibaya, kwa sababu haya yote yanayoonekana ni matunda ya muungano.
Mimi naitwa Susan Emmanuel Kanza, ni mkazi hapa Mtwara, lakini ni Mchaga. Nimekuja Mtwara kutafuta maisha. Mimi napongeza serikali katika kipindi hichi cha muungano, tuna amani Tanzania. Umeona? Lakini napenda kuiomba serikali, mama yetu Mama Samia, tuangalie wafanyabiashara wachanga. Tunafanya biashara katika wakati mgumu. Biashara inaanza kama hapa mimi ninavyoona biashara inaanza, lakini serikali ni kodi za serikali ni nyingi kwenye biashara. Kuna kodi kama 4, 3 za serikali. Kwa hiyo unakuta biashara inashindwa kufanikiwa kutokana na nini? Ina madeni mengi ya serikali. Yaani ina mahitaji mengi ya serikali. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha muungano nilikuwa naomba serikali ituangalie sisi wafanyabiashara wadogo ambao kwanza tumemaliza chuo hatuna kazi, tunajitafutia ajira wenyewe. Kwa hiyo ituangalie, ishushe baadhi ya kodi, tupunguzie kwa biashara ambayo tunaanza.
Mohamed Musa Mpambaye, jina maarufu Mashaka, ninaitwa Mashaka. Kutokana na amani inadumishwa na watu tunaishi kutokana na mazingira ambayo watu wa Tanzania bara wanaenda Tanzania visiwani na watu wa Tanzania visiwani wanakuja Tanzania bara. Ina maana tunafurahi sana kwa hilo.
Majina ninaitwa Deogratias Thomas Ilali, ni mfanyabiashara wa nyama nikiwa soko kuu Mtwara. Kuhusu miaka 59 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, kiukweli tunaona mabadiliko kadiri siku inavyozidi kwenda na mahusiano yetu ni mazuri, na kwa hali ilivyo hapo mbeleni naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tunafanya biashara na wao wanatoka Zanzibar wanakuja mpaka huku wananunua bidhaa kutoka huku kupeleka Zanzibar na zinakuja kutoka Zanzibar kuletwa huku. Kwa hiyo mahusiano ya kati ya kuhusu muungano kiukweli yanaleta tija, na tija ambayo tunaiona ni manufaa ya mahusiano yetu. Kwa mfano, kipindi cha mwanzo kulikuwa na kaubaguzi fulani, ukienda Wabara ukienda Zanzibar kunakuwa na mchanganyiko fulani hivyo kwamba wanakubagua, lakini sasa hivi kutokana na huyu mama yetu Mama Samia kiukweli amedumisha muungano na sasa hivi unaenda vizuri. Wamachinga wanatoka bara wanaenda Zanzibar wanafanya biashara zao kwa uhuru, na sasa tuna kawaida ya kutoka hapa kwenda Zanzibar kwenye mazingira ya Ramadhani biashara zinafanyika sana. Mwanzo tulikuwa tunanyanyasika, lakini kuanzia Mheshimiwa Magufuli hayati huyu namzungumzia kwa uzuri, na hata mama yetu Mama Samia, tangie utawala wao kidogo umekuwa umeleta mabadiliko na tija kati yetu. Tunaenda kufanya biashara kule, wanaturuhusu, hakuna ile shikashika wala fukuza fukuza, na tunathaminiana kiukweli. Watu wa Zanzibar wanatuthamini na sisi tunawathamini wa Zanzibar.
Mzaa Ali, nafanya biashara soko kuu Mtwara Mkunguni. Muungano wetu kwanza, naomba tuzidi kuboresha amani, upendo, busara na hekima. Na pia katika muungano wetu naomba upamoja uliopo kati ya Rais Samia na Rais wa Zanzibar wazidishe amani na upendo. Na pia katika mikopo wanaotuletea basi wajitahidi kutuletea riba nafuu, zisiwe riba za kutugandamiza wa kina mama wajasiriamali, itakuwa bado hawajatuokoa kwenye mahitaji yetu ya kimsingi.
Mimi jina langu naitwa Juma Omari. Mimi namuomba Rais aendelee kuhudumisha muungano wetu, tuendelee kama kawaida, tusije tukafarakana mambo yakawa mabaya kama tunavyosikia nchi za wenzetu.